Kazi yako kuanzia leo itakuwa ni humu.
Wendo kipenzi changu, wendo furaha yangu, wendo funguo yangu na kusubiri. Wendo kipenzi changu, furaha yangu, nipo kifungoni na kusubiri.
Karibu sana.
Shikamoo kaka.
Marhaba za huko nyumbani.
Nzuri za hapa.
Salama tu, sijui nini huko nyumbani.
Hatujambo. Umeniita?
Nimekuita dada. Unajua kakako nimekuwa na maisha magumu sana hapa kijijini.
Mm.
Maisha yangu yamekuwa ni ya kuungaunga sana. Mimi nimekuita nakuhusia jambo moja mdogo wangu. Unajua Wanje, hapa kijijini kwetu mabinti wenye rika kama ya kwako wamekuwa tabia za ovyo sana mdogo wangu. Kwani hichi kijiji chetu kimekuwa sasa hivi hususan mabinti kuporomoka kwa maadili.
Mm.
Mdogo wangu, achana na masuala ya makundi Wanje. Kama una marafiki Wanje, achana nao. Marafiki si watu wazuri. Kumbuka wewe unasoma, ni mwanafunzi. Na unajua katika familia yetu hii wewe ndio unabaki tunakutegemea. Mimi kaka yako na dada yako pia. Hatukufika malengo, tulishia njiani. Kwa hiyo sasa hivi wewe baki ndio kichwa cha familia yetu. Mimi nikusihi mdogo wangu, epuka na makundi sana na vishawishi vya hapa na pale.
Kaka, mimi nimekuelewa na labda nikutoe wasiwasi kakaangu. Na unajua kaka, mimi nawapenda sana. Wewe na dadangu nawapenda mno. Kuanzia marehemu baba, marehemu mama alivyotutoka, mmenilea kwa upendo, mmenisomesha kwa upendo, mmenifundisha vingi kwa upendo. Najua mnapambana, mnajinyima wakati mwingine kwa sababu mimi nisome, nafahamu. Kwa hiyo siwezi kuwaangusha. Na nitapambana na nitakuwa bega kwa bega na nyinyi mpaka nifikie hatima. Napenda kuwa mwanasheria, najua hicho kitu nafahamu kaka.
Oh. Bwana nilifurahi tu mwanasheria.
Mm.
Kifupi moyo wangu umefarijika sana. Kwani kitu ambacho nakisomea ni kitu chenye manufaa na faida kwa baadaye kwa sisi kama familia.
Ah, ni kweli.
Nadhani kama unasomea kweli wanasheria mdogo wangu, na mimi nakuomba kwa Mwenyezi Mungu akujalie ufanikishe yale ambayo unayasomea.
Mm.
Kwani nadhani baada ya kufa tu kwa marehemu mama,
Mm.
Mzee Sudi alitudhulumu shamba yetu.
Na hiyo inatokana na kwamba sheria hatuifahamu. Na hili ni tatizo la watu wengi sana. Wanadhulumiwa, wananyang'anywa, wanaporwa. Yaani hata wakifuatilia kwa sababu ni kwamba hawaijui sheria wanaishia kukandamizwa. Na hicho ndio kimenipa uchungu mimi kusomea hichi kitu. Kwa hiyo kaka, mimi nashukuru sana mnavyonipambania, asante sana.
Sawa. Hivi dada yupo mgawani kule?
Dada wakati nakuja tulikuwa wote. Tumeachania njiani, yeye anaenda mimi nikapita hapa kwanza.
Okay, vizuri. Basi sawa. Alafu niambia umepungukiwa ada, umepungukiwa ada kiasi gani mdogo wangu?
Kwenye ada nimepungukiwa kama 150,000 hivi.
Tu?
Kabisa.
Hamna kingine?
Hiyo tu ndio ilikuwa inanisumbua akili yangu.
Okay. Basi sawa. Mimi ngoja niingie ndani kidogo nikuongeze hata chochote kitu ambacho uondoke nacho.
Haya kaka, asante.
Haya.
Unaenda wapi?
Unaenda huku.
Unaenda huku?
Ehe, utandai hela yako.
Haki ya Mungu mimi sikudai tena hela Kachako, ni sikudai.
Unataka nikutafutishe na minyoo, si ndio?
Hamna Kachako, nisamee tu ndugu yangu, nisamee. Yaani sirudii tena, haki ya Mungu nakuapia, naomba tu nisamee.
Kweli. Nyanyuka. Nyanyuka. Leta simu.
Simu yangu.
Leta simu. Ondoka. Potea bwana.
Sioni dalili. Wendo kipenzi changu, wendo furaha yangu, wendo funguo yangu na kusubiri. Wendo kipenzi changu, furaha yangu, nipo kifungoni na kusubiri malikia. Wanje, wanje, ah, wanje.
Mpaka saizi bado hujamaliza kuosha vyombo?
Naosha.
Ndio naosha. Unajua kabisa leo wateja ni wengi hapa kwetu. Leo ni siku ya mnada.
Sawa dada. Naosha basi haraka.
Sio sawa dada, changamka. Angalia tunaosha pleti moja tunaenda kuhudumia. Pleti moja tunahudumia. Maana yake nini? Osha vyombo vikae hapo bwana, haraka haraka wateja wanapoingia wanakula haraka haraka bwana.
Nimekuelewa dada.
Ah, fanya kazi bwana.
Alafu Stone alisema ataleta ile pesa ya kikoba leo jioni. Jana alikuwa kwenye harusi ya Zuhura.
Mungu wangu, alafu nilikuwa nimeshasahau kabisa. Hey, yani sijingi angenielewaje Mungu wangu. Yani nilikuwa kumbe ilikuwa ni jana. Yani nilikuwa nimeshaga sawa. Cha kushukuru Mungu nilikuwa nimeshapeleka mchango. Maana he, angeanza mimi kwenye shughuli yake, nilienda nikafanya hivi, lakini yeye kwangu hajatokea. Aise, cha kushukuru tu nilikuwa nimeshaga peleka mchango. Endelea basi na wewe kuosha vyombo maana hapo.
Dada bwana.
Wateja watajaa hapa iwe ni kazi.
Ah, Loveness.
Oh.
Nakuona katika ubora wako.
Acha bwana, nao umeanza maneno yako bwana. Karibu.
Ah, bwana unanenepa tu, maisha sio mabaya yani, eh?
Ah, we acha ujinga wako bwana, hivi umeshaanza. Karibu sasa kiti hapo ukae.
Eh, asante. Lakini siwezi kushangaa sababu za vijana wawili ni wanene. Mimi nakulaga sana.
Acha bwana ujinga, kaa hapo basi.
Ah?
Vipi nikuhudumie?
Basi mimi ni mkaaji.
Hey.
Si wanje.
Ndo wanje.
Wanje, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, habari?
Safi mzima.
Fresh nakuona mwanangu. Ndio katoka masomoni.
Ndo kaja juzi juzi tu hapo.
Kapendeza.
Hana hata muda.
Sasa hamna, sasa iko hivi. Chai imetoka pale. Naenda kufungua duka. Kwa hiyo cha msingi wanja niletee.
Ah, hivi umeanza uwezo.
Sasa kwa ni vibaya. Mimi naanzia pale dukani kama unavyonijua mimi mkarimu, cheka na watu.
Ah ah. Wewe. Mdogo wangu bado yuko masomoni huyo.
Mimi mwenyewe najua, ndio maana nitakiwa sisi watu wa kijijini akija hapa, unajua mtu akitoka masomo kama mpya.
Wewe. Haya.
Wanje. Wewe usijali utaleta chakula.
Atakuletea bwana.
Wewe ukifika pale Ah, umeanza sasa kuweka shida.
Mdogo wangu ila kuwa naye makini huyu.
Kwa hiyo nataka kwa mimi yani sifai kwa jamii.
Basi basi jamani, na wewe uwezi ukachambiwa jamani.
Eh, bwana wewe usimwambukize ubonge wako bwana.
Haya bwana.
Ah.
Nakuona kijumbe.
Mimi ndo kijumbe.
Aha. Mtaendelea kunidai hela yenu.
Tusikudai kwa lipi? Eh? Atakaye kulipia nani?
Yaani wewe unaongea. Hivi unajua kilichomkuta Zuchu?
Kilichomkuta Zuchu mimi akinihusu. Kwa sababu hata sikijui. Kwa mimi akinihusu, mimi ninachojali ni pesa zangu. Na pesa naijia tena huu huu mwezi. Upo bibi?
Sawa. Wewe nengeneka. Unachokitafuta utakipata.
Kitakachonikuta kipi? Hicho nitakachokipata. Nyo.
Unanitukana?
Na kutukana mtu mwenyewe una sura mbaya kama kisiki cha mpingo. Unitisha mimi?
Unanitukana?
Na kutukana kwani wewe nani? Wewe nani usitukanwe?
Wewe naona unijui. Wewe utaona.
Baby,
Yes baby.
unajua hapo mwanzo kwamba ulikuwa unatarajia kuitwa baba, nilikuwa na ujauzito wako. Sina litambua hilo.
Ndio natambua baby yangu.
Sasa kuna matatizo ambayo yameweza kujitokeza kiukweli yani. Jana kipindi nipo nyumbani, ghafla nilisikia hali ya hewa imebadilika katika mwili wangu, yani tumbo likavuruga, nikawa nahisi kichefuchefu sio kichefuchefu. Alafu nilivyotoka nje kwenda kutapika, cha ajabu sana, acha nitapike hata chakula, lakini nikatapika mjusi.
Unapika mjusi? Wewe acha masiara. Hivi ushawahi kusikia binadamu wa kawaida akatapika mjusi?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa yani kimetokea nini, ila kumbukumbu zangu hapo nyuma.
Kwanza hebu ngoja kwanza. Kwa unaniambia kwamba ulipotapika mjusi ikawaje? Maana unaniambia unitakiwa kuitwa baba. Kwamba ikawaje sasa?
Baby, ndio hivyo, mimba imeharibika.
Mimba imeharibika. Zuchu. Au umetoa?
Sasa nitoe mimba yangu mwenyewe, mimba yako ili niiweje? Akati kabisa nimetarajia kuzaa na wewe kipenzi changu, alafu nitoe mimba ili iweje? Imetokea tu.
Kwani yani ikoje ikoje, ni sababu paka inafikia hivyo? Ipoje? Hebu niweke wazi nifafanulie.
Kumbukumbu zangu siku mbili zilizopita hapo kabla ili tukio la mjusi. Nakumbuka tulimfuataga Kachako kwenda kumdai pesa ya kikundi ambayo alichelewesha marejesho.
Kachako huyu bonge nya wa hapa chini.
Huyo huyo. Sasa tulivyoenda tu huko tumemwambia, tumemchamba chamba pale, alafu leo hii ndio inakuja kutokea tukio kama hili.
Umeona sasa? Maana ndio maana mimi nawaambiaga siku zote. Unajua hiyo midomo midomo yenu na wewe na Jenifa itakuja iwaponze. Hivi nani asiyejua kijiji kizima kama nani Kachako ni mchawi? Mnaenda tu mnanengeneka tu.
Lakini bibi alikuwa anadaiwa, sasa situfanyeje afu inatakiwa hela.
Okay, ila usijali baby. Nitakupeleka kwa mganga Kiza. Maana mganga Kiza ni mganga ambaye anatusaidia sana hapa kijijini. Hata mimi naona shughuli zangu hizi zinaenda vizuri kwa sababu ya mganga Kiza.
Kweli baby? Nafurahi mwenyewe.
Ila tabia za ovyo acha, sawa?
Ah, sawa, mimi nitaacha.
Hata kama unamdai mtu hebu mdai kistaarabu, sio paka kumfanyia nini mafujo, sawa? Umeelewa? Ah, sawa.
Niambie.
Fresh. Unajua nini? Nakumisi sana mpenzi wangu.
Hata unizidi, mimi ninavyokumisi wewe.
Ila nini unajua? Yaani nataka nisogeze siku karibu. Yaani kama ningeweza kuisogeza siku karibu, tukafunga ndoa tukaishi nyumbani tu hapa. Unajua muda mwingi kama unavyoona mazingira hapa home. Naishi na dadangu tu. Awepo, da hayupo.
Kwanza wifi kaenda wapi?
Ah, kaenda kusimamia nani wafanyakazi kule na nini kwenye mashamba ya mpunga huko.
Ah, kumbe.
Ndio hivyo, si unajua tena.
Mimi napenda wali, nita enjoy.
Yaani hapa kwa kweli hadi utauacha. Yaani unajua nini? Nafurahi sana kupata mwanamke mzuri kama wewe. Hongera nyingi zimwendee mzee Kambi, amezalia chini.
Asante.
Aise, na nahisi mimba yako ilipatikana asubuhi bado paka.